Ngapi nakwambia usishike simu yangu? Eh? Wewe huna simu? Unatafuta nini? Alafu mbaya zaidi unanivizia, nishakula mundende, nishakula bia usiku, unachukulisha kidole changu bila idhini yangu, bila mapenzi yangu, bila mimi kuidhinisha, unafungua password. Yaani kama una yani kwa nini?
Bwana wewe sikiza nikwambia hapa unanipigia makelele. Hebu shika fagia ile hata ufagie fagie hapa.
Bwana wewe, mimi nakwambia hivi.
Maana naona hapa unanipigia makelele tu. Ah.
Nakwambiaje wewe mwanamke, nakwambiaje unachokitafuta utakipata muda si mrefu.
Baba, kwa taarifa yako hakuna kinachopatikana la
Na sasa hivi nabadilisha password, naweka ya ulimi sasa tuone utanipatia hapa. Eh? Unakuwa una akili mwanamke, unashindwa kufanya majukumu yako ya muhimu, kupika chakula kizuri, kuniandalia nguo safi, unahangaika na simu yangu, unatafuta nini bwana?
Baba hiyo hiyo. Wewe bwana, hebu kelele bwana wewe. Ah.
Bwana bwana. Bwana bwana.
Shoga.
Karibu.
Hehe.
Vipi?
Shwari shoga yangu, karibu.
Bwana.
Asante shoga.
Wewe nesi ukae kimya bwana wewe.
Usitafute
Mbona hata kuna wageni wamekuja kelele bubu mtindo mmoja.
mara mia ukombatie bomu, sio simu yangu, nakwambia utakuja kujuta. Shauri yako.
Sasa nasema hivi, bampa tu bampa nakwambia na hiyo simu.
Pote ya pote.
Uweke password ya ulimi, yani wewe umo umo.
Pote ya pote.
Shoga.
Nakwambiaje utajionea mwenyewe.
Karibu shoga yangu.
Huyu mume wako mbona anakujibu hivyo jamani?
Unamchanganya dunia.
Wewe unashindwa kumkamata?
Anakuja kama mimi
Wewe unashindwa kumkamata mume wako? Mimi wa kwangu mama yuko hapa. Hamna anachoongea kwangu.
wewe.
Upo? Nikimwambia fua nguo anafua, upo? Mdomo hanyanyui kwangu.
Wewe shoga yangu umefanyaje?
Asa wewe nakushangaa mume wako anakujibujibu tu, anakunyanyulia mdomo kufokea fokea mtoto mdogo. Mimi hayo siyakubali.
Shoga yangu, hebu basi nipe mbinu shoga yangu umefanyaje?
Nataka nikupe mbinu sasa. Sasa nakwambia hivi, nakusaidia. Upo? Mimi sitoona rafiki yangu anafokewa fokea na mwanaume anadhalilishwa barabarani. Mwanaume anabidi akunyenyekee, upo?
Sasa mama atokeaje mbinu mama?
Asiongee chochote.
Nataka nimfunge mdomo.
Nakupeleka kwa mganga wangu, sawa? Mganga wangu mimi ndo alinisaidia.
Shoga, tunachelewa.
Mume wangu mimi ndo sasa hivi nimemwacha nyumbani anaosha vyombo. Nikirudi ananiandalia chakula.
Hapana mama. Hapana mama, tunachelewa. Twende. Sikubali. Kumbe mambo mazuri hapo.
Wewe. Sawa.
Hapo mimi nateseka.
Jamani, habari?
Safi vipi?
Jamani, mbona mko mbio mbio?
Shoga, tuko resi unatuchelewesha.
Shoga. Wapi jamani, safari kama kuna michukula huko toa
Shoga. Mimi huyu shoga yangu nimekuta anafokewa na mume wake kama mtoto mdogo. Mimi siwezi kukubali.
Ananyanyasa mimi nakwambia, ananitukana.
Anamnyanyasa, kumfokea, anatukana.
Sina amani.
Kweli mimi sikubali. Siwezi kuona mimi shoga yangu anateseka wakati mimi mume wangu nimemkamata. Siwezi kuona anateseka.
Kabisa.
Mume wangu mimi nimemweka hapa. Sasa hivi yuko nyumbani anaosha vyombo, nikirudi nakuta ameshapika chakula na kula. Upo?
Kwa hiyo nampeleka wapi?
Kwa mganga wangu.
Mambo ya kanyoke, mambo ya bulbul.
Yaani kweli mnapoteza muda na hela zenu.
Muda wa nini? Mbona mimi sipotezi muda? Mimi mume wangu mbona kakamatika?
Namjua mimi huyu Zuena, nimekuwa naye, nimesoma naye, namjua maisha yao na ndoa yake nayajua. Shoga, punguza mdomo. Mwanaume hataki perepeche nyingi, kidogo tu pwa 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 kama vuvuzela. Punguza mdomo, mchawi wa ndoa yako ni wewe mwenyewe.
No, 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 no.
Punguza mdomo.
Hata wewe.